Msuli.
Mzuri. Na huu unajua unaovuta kwa hapa huu. Alafu unapiga unajua.
Coco Beach leo kuna Msuli Party. Msuli Party ambao utakwenda sambamba na kuzindua tawi letu la Kishua. Na tuwe klabu ya kwanza kuzindua tawi baharini. Yaani wewe njoo tu pale, kula, kunywa, kufurahi, kucheza, kufanyaje, utavikuta Coco Beach. Nitumie fursa hii sasa hapa kwenye kipindi cha Viwanjani kuwatangazia Watanzania, wanachama na mashabiki wa Young Africans, Mr. Tabu Ley anaingia nchini leo majira ya saa 4:30 usiku. Kwa hiyo ukitaka kumuona Tabu Ley kwa mara ya kwanza, tukutane airport leo saa 4:30 usiku. Tabu Ley inakuja live in Dar es Salaam. Yaani leo pale airport tutaimbisha marubani, tutaimbisha wale makebini crew, abiria wasafiri, kila utaka mtu.
Ni Tabulele.
Tabu Ley anapiga tra.
Tabulele.
Tumemwandaa pia msanii mkubwa Tanzania ambaye ataimba naye remix ya Tabu Ley yule. Kwa hiyo hii nyimbo shekhe akitua tu leo hana muda wa kupumzika studio.
Studio.
Kwa kwanza mechi hii ya Jumamosi sio mechi tu ya kina Pacome, Bacca na Joe peke yao. Inaanza mechi yetu sisi wana Yanga. Mechi ya kwenda kuionyesha CAF kwamba inapoitwa timu kubwa yenye mashabiki bora Tanzania, hiyo timu ni Young Africans. Tunakwenda kuthibitisha vipi? Kwanza tukajae Benjamin Mkapa, tujae mapema kwa sababu burudani zitakuwepo, DJ Alibia atakuwepo pale mapema kabisa kwa ajili ya kuturusha, Tabu Ley yumo na orodha ya wasanii wengine ambao tutaendelea kuwatangaza. Sisi tunaifanya inakuwa ni sehemu ya event yani. Kama ni mwana Yanga na upo Dar es Salaam, kwa sababu saa hizi ninapozungumza na wewe Pasco, mabasi 18 kutoka Mwanza yameshajaa yanajiandaa kuja, na wamenihakikishia atafika mpaka 25. Mpaka kufika siku ya Ijumaa wakia safari itafika 25. Dodoma wana mabasi, Tanga wana mabasi, Morogoro wana mabasi. Hapa Dar es Salaam kama tungeamua Yanga twende uwanjani wote, tungepata viwanja zaidi ya 20 Benjamin Mkapa, tungevijaza vyote. Mechi hii ya Al Ahly tunamkabidhi Kamanda Bacca, wachezaji wenyewe wakafurahi, kwa sababu hapo kwenyewe hapo.